Jacqueline Wolper ameweza kuzua gumzo mtandaoni, na hii ni baada ya kutangaza kwamba anahitaji mwanaume wa kuzaa naye ama mwanaume wa kupata naye mtoto, na isiishie tu kwenye kupata mtoto bali awe kama mumewe, na amefikia mpaka stage ya kutoa mpaka namba za simu ili wanaume waweze kutuma picha zao kwa ajili ya kuangalia kama wana vigezo basi waweze kuwa na Jacqueline Wolper. Sasa ameweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha akizungumza kwamba anataka kuwa na mtoto, and then kwenye caption akaandika kwamba sio utani, ila ni wakati wangu sasa kwa mwaka huu na mwaka ujao kuwa na mtoto, lakini katika vitu vinanikwamisha sio matunzo ya mwanangu wala sio mwanaume, no, wapo wengi kama siafu, ila nani? Hakuna kitu kinaniumizaga kama masimango, maana naona mifano mingi sana. Asikwambie mtu bwana, hakuna kitu kizuri kama penzi la baba na mama kwa mtoto, heshima, upendo, na dream yangu ni kuwa na watoto wasiopungua 4, na sitopenda kuzaa na wababa tofauti. Ninataka kuzaa na mwanaume mmoja tu, so ni wakati mgumu sana cause mimi ni mtu wa hasira za haraka na mtu wa kuchelewa sana kusamehe, so siko tayari kudeal na foolish age tukapotezeana muda au kudeal na mume wa mtu nikabembeleza mtoto mwenyewe. No, what I need is a responsible man to call him father of my kids. Vigezo namba 1 mpaka namba 4. 1, asiwe tajiri. 2, awe mchapakazi, ajue kazi na asichague kazi. Nikimwambia leo tunaenda Kariakoo Shimoni kudili na nyanya imetoka, tukanunue tuuze tupate pesa, awe tayari. Kwa kifupi asiwe bisho. 3, awe na hofu ya Mungu na asiwe anavuta sigara wala unga, kilevi chochote ruksa, asiwe star, kabila lolote, dini yoyote. 4, awe msafi full time, asiwe na mtoto, umri miaka 30 kuendelea, urefu, ufupi, uzuri sio tatizo, muhimu vigezo uwe navyo. Haijalishi mbaya, maana sipendi wanaume wazuri. Haijalishi una kazi ama huna kazi, tutapambana na kazi yangu mpaka tuwe matajiri. Alafu hapa chini amemalizia kwa kuweka namba za simu na ameandika kwamba tuma picha hapa kupitia namba 0689 21 21 21, yani 0689 21 21 21. Kama uko nje ya Tanzania unaanza kwa kuweka +255 689 212121, au sio? So kama wewe ni mwanaume ambaye una ndoto ya kuwa na Jacqueline Wolper, umepata fursa hiyo, na sio tu kuwa naye bali kumuoa na uwe mumewe. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuja kuweka comments hapa ni Diamond. Yeye ameandika kwamba naomba tu ajira ya kuihandle hiyo namba, niwe napokea hizo picha na CV zao. And then Wolper akamjibu inaletwa simu ofisini hapo. Da, kavu sana. Of course unaelewa kwamba Diamond na Wolper ni washikaji wa muda mrefu sana, unaona eh? So hapa Diamond anataka kumsaidia kusema kwamba atakuwa anapokea hizo picha na CV za watu ambao watazituma, and then Diamond atamsaidia Jacqueline Wolper kumtafutia mwanaume sahihi, au sio? Huyu mwingine Kimnana amekuja kuandika jamani jamani Wolper. Shabiki mwingine huyu anaitwa The Cute 88 amemwandikia kwamba mimi nakuelewa sana baby. Mimi pia hakuna kitu naogopa kama kulea mwenyewe, yani mtoto asipate mapenzi ya baba au kuzaa na mababa tofauti. Subiri tu baby, Mungu ana muda wake sahihi, atamleta yule aliyekupangia wewe. Hivi vivulana big no, wapo kimaslahi, mabisho wanataka wakute vilivyokuwa tayari. And then Wolper akaja kumjibu ndio problem jamani, kila mtu ana maslahi yake, hii sichekeshi, nimemaanisha. Sasa Wolper anaandika haya kipindi ambacho tunafahamu wiki chache zilizopita tarehe 14 mwezi wa 3 aliandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize, na anasema anaumia sana ama anateseka kuona kwamba haongei tena na Harmonize kutokana na kwamba walivyoachana waliachana kwa kuna tofauti na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama unakumbuka alichokiandika vizuri pale chini, akasema kwamba hataki kuvunja mahusiano ya Harmonize wala ya kwake. So ina maana kwamba tarehe 14 mwezi wa 3 alikuwa yupo kwenye mahusiano. So sielewi ambacho kimefanya pengine Jacqueline Wolper aweze kuandika hivi, na kama tarehe 14 alituambia yupo kwenye mahusiano. So ina maana mahusiano yake yamevunjika. Sasa hivi anatafuta mwanaume ambaye atakuwa mumewe sahihi ama ni kitu gani? Hayo ni maswali ambayo pengine majibu anayo yeye mwenyewe Jacqueline Wolper. Comments zimekuwa ni nyingi ukizingatia uzito wa ile ambalo ameliandika, na naamini hii namba ambayo ameitoa hapa itakuwa imejaa sana message za kutosha na picha za wanaume wengi, kwa sababu unafahamu kwa mtu kama Wolper kutoa tangazo Instagram anatafuta mwanaume alafu akatoa namba kabisa, sio jambo dogo. Watu wengi of course wanaume watakuwa wameenda kujazana sana huko. Na kama ulivyosikia vigezo vyake sio vigumu sana. Hataki mwanaume tajiri, mwanaume ambaye hata kama hana kazi ni sawa tu, as long as uwe na focus na moyo wa kufanya kazi, usiwe bisho. Kwa hiyo kama ulikuwa na ndoto ya kuwa na Jacqueline Wolper, pengine ulikuwa unatamani siku aje kuwa mkeo, hii ndio fursa yenyewe, ameamua mwenyewe kuitangaza. Mwingine amemwandikia huyu shabiki anaitwa Ramadhani Omari, amesema kwamba samahani sana kwa hiki nitakachoandika, hata wewe pia unatakiwa kuwa na heshima kwa mume wako na pia Na kuwa na mapenzi mazuri katika familia yako. Familia yenyewe ni ya upande wa mume na wa kwako pia. Wewe ni mzuri sana tena sana, ila kinachokufanya upate wanaume waongo ni wewe mwenyewe unavyojiweka. Achana sana na mambo ya mitandao. Huyo mwingine anaitwa Queen Veg. Mama huyo labda umchonge, unapewa unachostahili sio unachotaka. Uwe na usiku mwema. Unaona, sio kama anamkatisha tamaa hivyo Wolper kwamba hawezi kupata mwanaume anayemtaka, ila anapata mwanaume ambaye anastahili. Shabiki mwingine anaitwa huyu ni Unlimited Luncho, anasema hapo kwenye foolish age tumekuelewa sawa, YoungKiller akae pembeni. Sasa unaelewa kwamba tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea mtandaoni ni kwamba YoungKiller ana mahusiano ya kimapenzi na Jacqueline Wolper. Na utakumbuka kuna siku nimekuwekea mpaka video hapa ambayo YoungKiller aliiweka kwenye akaunti yake ya Instagram wakiwa wameshikana kimahaba na vitu vingine kama hivyo. So huyu shabiki anasema kwamba pengine hiki ambacho amekiandika Wolper hapa ni kama dongo kwa YoungKiller, kwa sababu tunafahamu kulikuwa na hizo tetesi za kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na kama ulivyosikia alichokiandika mwishoni hapo, hataki wanaume ambao wapo kwenye hii foolish age, wanaume ambao wana umri mdogo. Unafahamu YoungKiller ni mdogo kuliko Wolper, eh? So comment ya huyu shabiki ni kwamba pengine YoungKiller amemzingua Jacqueline Wolper, that's why anaanza kuwachukia sana hawa wanaume ambao wapo kwenye umri mdogo. By the way, umekuja, njoo hapa. Rafiki yako Bukunyungu yule nadhani amepata fursa hapa. Kama alikuwa na ndoto ya kuwa na Jacqueline Wolper, huu ndo muda. Wolper akatoa nafasi kwa wanaume, anataka kupata mtoto, lakini sio tu kupata mtoto, anataka mpaka mwanaume ambaye atamuoa kabisa, na ana ndoto ya kupata watoto wanne, unaona. Lakini ndoto yake hiyo sio tu umzalishe afu uondoke, hapana, uwe kama baba. Haijalishi ni tajiri, maskini, mfupi, mrefu, as long as uwe na hiyo hizo qualities ama vigezo ambavyo anavyovitaka. So kwenye swala la urefu na ufupi sio issue. Ndio maana nikakuwaza bora umekuja. Bukunyungu, vipi nafasi ile tu muunganishe hapa?
Bukunyungu ina nafasi anaweza akapata. Sema wakati tunazungumza nikawa nawaza nikakumbuka post ya Romi kwamba Wolper amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi katika mapenzi anakuwa anaumizwa sana. So kwa post yake utapata picha ni mtu ambaye labda kwa muda mrefu anatafuta mtu ambaye atakuwa anamfaa, umeona, ambaye atakuwa na mapenzi ya ukweli, mtu ambaye atampenda kwa kila hali na ambaye atampatia watoto. Kwa hiyo nadhani kwa muda mrefu amekosa mtu mwenye sifa hizo, ndio maana akaamua kutoa nafasi kwa mtu ambaye atakuwa tayari. Na waza ndugu yangu Msodoki
YoungKiller.
amefeli wapi?
Ndio swala ambalo najiuliza, kwa sababu hapo chini anasema kwamba hataki tena vijana wenye umri mdogo kwa sababu wapo katika foolish age, wanamzingua tu, ubisho mwingi na nini. So ina maana YoungKiller bisho.
Sasa Bukunyungu ana umri mdogo pia.
Ana miaka mingapi Bukunyungu?
Bukunyungu form 4 kamaliza juzi tu hapo, bado ni mdogo. Lakini mwisho wa siku utaelewa kabisa kwamba Wolper na nahisi kwa muda mrefu alikuwa anatafuta mtu ambaye katika mahusiano atakuwa na mapenzi ya dhati. Kumbe mtu anaweza kawa ni mrembo, umeona, ni mzuri, ana sifa, lakini akakosa mtu ambaye atampa ile raha katika mapenzi. Ni shida pia hiyo.
Sawa, lakini amesema kwamba yupo serious. Watu wamemzoea kama ni mtu fulani ambaye huwaga anachekesha tu watu mitandaoni, na hii amesema hana masiara kabisa, yuko serious, amedhamiria. Lakini utakumbuka kile ambacho alikiandika tarehe 14 mwezi wa 3, siku ambapo Harmonize anafanya uzinduzi wa albamu yake Afro East, akaeleza kwamba anaumia sana na nini, na chini akaweka msisitizo kwamba haandiki vile kwa lengo la kuharibu mahusiano ya Harmonize wala ya kwake. Ameandika kitu ambacho anakisikia kwenye moyo wake. So tarehe 14 alikuwepo kwenye mahusiano. Na of course tunajua pengine ni YoungKiller ambaye amekuwa akisemekana siku zote, na YoungKiller mwenyewe kwenye siku ya wanawake duniani unakumbuka kile ambacho alikiandika. So chini tena leo anatuandikia kwamba sasa hivi hataki tena masuala hayo ya foolish, vijana ambao wapo kwenye foolish age wanamzingua mabisho na nini. Anataka mwanaume ambaye hata akimwambia leo twende Kariakoo kuna masuala ya kwenda kuchukua nyanya tukauze, iwezekane. Hata kama hauna kazi, mtatumia kazi yake kutajirika. So ni ombi ambalo Wolper amelitoa, offer kusema kutafuta huyo mwanaume ambaye anaona yeye atamfaa. Na kwa tafsiri hii pengine kama kulikuwa kuna mapenzi kati yake na YoungKiller, mapenzi haya yamevunjika. Na kama kuvunjika ni kwenye kipindi cha tarehe 14 mpaka leo tunazungumza leo tarehe ngapi?
23.
Leo tarehe 23. Umeona?
Tuna muda mfupi sana hapa. Kwa hiyo nadhani katikati hapa Msodoki pengine amefanya shida kidogo. Unajua, lakini anasema hataki mtu ambaye kijana kijana, mdogo mdogo ambaye ana hizo akili za kitoto, si ndio? Lakini kwa nini kumekuwa kuna shida ya hawa mastaa au warembo kuwa na wasiwasi na vijana wadogo? Shamsa Ford alisema pia hataki kijana mdogo, anataka wewe, anataka baba fulani hivi mwenye umri fulani miaka 30, 35, 40 hapo, lakini kuanzia 25 kuja chini huku hataki kabisa vijana hao. Tuna shida gani sisi ndugu yangu?
Mimi sijui, na pengine ni experience ambazo wamekuwa wanakutana nazo kwamba vijana wadogo wanawazingua. That's why hawataki tena. I don't know. Kama ulikuwa na ndoto ya kuwa na Jacqueline Wolper, fursa ndo hii. Nimekutajia namba mwanzoni hapo, lakini kama hujaisikia vizuri naweza nikakutajia tena. Ama vipi bwana? Ama namna gani?
Wewe.
Sawa, namba ni 0689 21 21 21, ama kama uko nje ya Tanzania ni +255 689 21 21 21.
Nishaimeza hiyo.
Umemeza eh?
Nishaimeza. Alafu chengine mimi sawa, mimi nina umri mdogo lakini na akili ya kiutu uzima.
Ala.
Najitoa katika kundi ambalo Wolper ameliandika hapo. Hata wewe pia ndugu yangu
Mimi siwezi mimi siko katika full shade.
una akili pia kiutu uzima vile vile.
Asante.
Umeona? Kwa hiyo sisi hapa tuna umri mdogo lakini tuna akili za kiutu uzima. Wewe.
Anyway, mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.